Watu wengi sana wanapenda kuishutumu CCM kwamba inaiba kura, lakini uhalisia vyama havijipangi vizuri kwa ajili ya kujiandaa na chaguzi. Mfano mdogo tu, kanda ya kaskazini, Tanga, Kilimanjaro na Pwani na Dar es Salaam, kuna zoezi la uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Wewe muulize kiongozi yote wa kitaifa, kuna wakala wake anayesimamia kuhakiki wapiga kura. Unasimama jukwaa unasema no reform no election, alafu siku ya siku unaingia kwenye uchaguzi na wapiga kura ambao huwajui, alafu uchaguzi umeisha unasema wametuibia. Wapi? Kwa hiyo sisi tumejipanga huko, tumeweka mawakala Tanga, tumeweka mawakala Dar es Salaam, tumeweka mawakala Kilimanjaro katika zoezi katika kanda ile kule. Lakini kimsingi ili uweze kupata kura lazima uwafikie Watanzania. Nchi huu ni kama mmea. Leo mnakata tawi hili unasogea, kesho unakata tawi hili unasogea. Wewe unataka mti ukue siku hiyo hiyo? Wewe mawazo gani hayo? Mimi siungi mkono hoja za fujo fujo, siungi mkono. Nawaambia kabisa. Mimi mtu akitaka kuelewana na mimi aeleze hoja. Lakini mara umeshika hili, mara umeshika hili, mara umtukane rais, mara umtukane waziri mkuu. Sasa hayo yana faida gani kwenye chama na kwenye jamii? Nimetumia hapa zaidi ya dakika 40. Nimemtaja Samia hapa. Hapa. Hana kazi na mimi. Mimi nina kazi na Watanzania wasikie Doyo anasemaje. Samia anyang'anywe tuzo yetu tuliyompa kule mwezi wa 8 Arusha. Kwani akinyang'anywa ndio amefanyaje? Nami kama ingekuwa ile ningeitupa, ningeambia haya, naenda pale ofisini, haya, hiyo tuzo yenu mlionipa Arusha hiyo hapo. Kwani nini? Maneno tu ambayo hayana tija kwa Watanzania ndio maneno ambayo wenzetu wanabeba. Hapana, lazima tuwe tunaelewa kile ambacho tunakifanya kama viongozi, kama Watanzania, kwa kuisaidia nchi. Mnaweza kujiuliza kulikoni kuomba nafasi nyeti katika nchi yetu? Jibu ni kwamba bado naona kuna masuala ambayo hayajafanyiwa kazi ipasavyo katika nchi yetu. Hili ndio lililonisukuma na mimi kuona kuna nafasi ya kutoa mchango katika taifa langu. Masuala ambayo nimeona hayajashughulikiwa ipasavyo na serikali zote za awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita ni masuala haya yafuatayo. La kwanza ni ajira, elimu, kilimo na ufugaji, rasilimali za maji, kuziba mianya ya ukwepaji wa kodi, kupambana na rushwa kwa kiwango kikubwa, kujenga taifa la walipa kodi kwa kiwango kinachostahili, kuweka nguvu katika sekta ya madini.